Habari mpenzi mtazamaji wa D&A TV. Hapa mbele yangu niko na mheshimiwa diwani au mgombea udiwani wa kata ya Mwananyamala, Songoro Hamisi Mnyonge. Na hapa niko kwenye mazoezi ya road show ambayo tunazunguka, basi nikapata fursa ya kukutana na mheshimiwa. Mheshimiwa, hongera sana.
Asante sana, tupo tunaendelea kuchapa kazi.
Kwa nini umeamua kuifanya hii road show?
Tumefanya hii road show campaign kwa maana tunataka tupite nyumba kwa nyumba, sio tunataka, tumekuwa tukipita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara. Tumeona tufanye hivi ili tuweze kuwafikia wapiga kura wengi zaidi. Na kwa kweli toka tumeanza sasa, hii tunaingia ni mtaa wetu wa sita tukiwa tunafanya hizi road show campaign, nikiwa na maana mtaa wa serikali. Kwenye kata yetu ya Mwananyamala tuna jumla ya mitaa 7. Huu sasa leo ni mtaa wa sita, tunatembea nyumba kwa nyumba, kichochoro kwa kichochoro. Na huku tunawafikia wananchi wengi zaidi, tunaweza kuwaeleza sera za Chama cha Mapinduzi, tunaweza kuwatafsiria ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunapata nafasi ya kujibu kero na changamoto ambazo zinawakabili. Lakini mwisho tunawaomba kura tatu. Kura ya kwanza ni ya kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kura ya pili ni kwa ajili ya mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni, Abbas Tarimba, na mwisho ni kura yangu mimi Songoro Hamisi Mnyonge, mgombea udiwani kwenye kata hii ya Mwananyamala. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa, na wewe unaona katika kutembea kwetu tumefikia makundi mengi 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 zaidi. Wako wafanyabiashara ndogo ndogo, wako wasafirishaji maarufu kama bodaboda na watu wa bajaji, lakini wako wananchi wa kawaida ambao saa hizi jioni wamerudi, wengine wako kwenye vigenge vya kahawa, wengine wananunua samaki, wengine wananunua matunda. Na hapa tulipo tuko Manyanya, hii ni sehemu ya stendi ya mabasi, wengine hapa wanasubiri usafiri wa kurudi katika maeneo yao. Kwa hiyo tunawaomba kura hizo. Wale ambao hawatoki Kinondoni, lakini tunaomba kura za rais, hata kama wanakaa Tandale, wanakaa Mbagala, wanakaa Temeke, wanapata nafasi ya kusikiza neno letu, na wakienda kule siku ikifika watatiki kwa Mheshimiwa Rais. Na wale ambao wanakaa Kinondoni watapiga kwa mbunge, na wale ambao wako kwenye kata yetu ya Mwananyamala watapiga kura ile kwa Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo jambo hili limeleta tija na mafanikio makubwa ya kufanya CCM iwe karibu. Wenzetu wa mabenki huwa wana usemo wao, wanasema ulipo tupo, na sisi Chama cha Mapinduzi tunasema kila mwananchi alipo, na sisi Chama cha Mapinduzi tupo, na ndio maana tumewafikia kuwaomba kura.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo nimekusikia ukivizungumza, unazungumzia swala la amani kwamba wananchi wailinde amani. Nini ambacho kinakusukuma na sababu ni zipi za kuhamasisha amani zaidi?
Unajua kuna chokochoko, wako watu ambao sasa hivi wanahamasisha kwenye mitandao mbalimbali kwamba tarehe 29 badala ya wananchi kutoka kupiga kura, wao wanataka kuandamana kuvuruga amani ya taifa letu. Sisi tunataka tuwaambie Watanzania kwamba uchaguzi tarehe 29 upo, kama ambavyo rais amesisitiza uchaguzi upo, kama ambavyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imesisitiza uchaguzi upo. Na mimi kama mgombea wa udiwani kwenye kata ya Mwananyamala, kata ambayo ni moja ya kata za mjini na zina wakazi wengi, tunawaambia wakazi wetu wa Mwananyamala tarehe 29 uchaguzi upo, na haupo kwa sababu ya mapenzi labda ya Rais Samia. Uchaguzi upo ni kwa sababu ni takwa la kikatiba. Katiba yetu ya nchi inasema uchaguzi utafanyika kila baada ya miaka 5. Sasa wapo watu wanataka kuvuruga amani. Ukivuruga amani ina maana umezuia biashara za watu zisifanyike. Ukivuruga amani umezuia watu kwenda kwenye ibada. Ukivuruga amani umezuia watu kushiriki katika shughuli za uchumi. Ukivuruga amani umeua elimu, watu watashindwa kwenda shuleni. Leo watu wanakwenda mashuleni. Ukivuruga amani umeua watu wanaokwenda kupata matibabu walioko hospitalini na wanaougua wanataka kwenda kutibiwa. Kwa hiyo lazima amani ya taifa hili iendelee kuwepo, na wanaoendelea kutaka kuvuruga amani, serikali ina mkono mrefu, iendelee kunyosha mkono na iwapate mahala popote walipo, washughulikiwe, lakini taifa hili libaki na amani na utulivu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa D&A, ndivyo ninavyohitimisha hapa nikiwa na mgombea udiwani wa kata ya Mwananyamala Mheshimiwa Songoro Hamisi Mnyonge. Mimi niko nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili tuendelee kuwa familia moja.